Huu ndio ubaya ubwela. Leo tuna bendera ya Mama Samia, huku tuna bendera ya mnyama Simba. Kile alichokifanya leo Simba, tunawaambia kwenye makundi tunakuja. Tunakuja kwenye makundi. Tulichokuwa tunakitaka ndicho hichi. Wana Simba wamefurahi na leo tuna enjoy. Kwanza tumeenjoy boli. Wametufunga goli moja kama wameuchokoza mzinga wa nyuki. Wache nyuki wa wang'ate, na wamewang'ata kweli. Kwa hiyo leo niwaambie tu wana Simba, narudi nyumbani Jumanne.
Unaenda wapi sasa?
Siri ya ushindi, tuambie siri ya ushindi wa Simba.
Siri ya ushindi kwanza wana Simba wenyewe. Pili, bila kumsahau nampa Ahmed Ally maua yake yote. Ahmed Ally nampa vyeo vyote vya ukanali, vya ujenerali, kila kitu nampa Ahmed Ally, bila kuwasahau kundi la hamasa. Sisi ndio tumewahamasisha Watanzania na namshukuru Mungu, walisema hatuendi uwanjani lakini tumeenda.
Kiwango cha Ateba, mechi yake ya kwanza ya kimataifa akiwa nyumbani kwa maana ya Simba, unawazungumziaje?
Ateba tuendelee kumpa muda, atawafunga sana magoli ya namna ile, atawapiga sana. Pia Edwin Balua leo ameingia kama anafinya anapiga, akawachukua, akawakusanya Edwin Balua, akawaweka, akawatingisha. Niwaambie tu Watanzania, hii ndiyo furaha iliyoje, hii ndiyo furaha iliyoje ya Watanzania. Na nasemaje, wana Simba, tuendelee kushikamana kwa pamoja, tuache maneno ya watu. Mpira sasa hivi boli linatembea, Simba amerudi kwenye ubora wake.
Wale wanaosema kwamba Simba hajaingia makundi kibabe, una nini la kuambia?
Sisi kuingia makundi ndio zetu. Kama unatoka chumbani unaingia sebleni, kama unatoka jikoni unaenda sebleni. Kuingia makundi sisi ndio zetu, na tukiingia kwenye makundi wajiandae. Si tunapigaga kwenye makundi mule 6, 7, wakamuulize Jwaneng Galaxy au wakamuulize Horoya.
Unalizungumzia ile goli ambalo lilikuwa la tatu ambalo lilifutwa. Ilikuwa ni kwa goli.
Ndio maana tuliogopa wangeanza kuleta midomo yao, wamefunga goli la offside, goli la nani? Basi leo Edwin Balua amewaandikia barua akawapa majibu kwamba hapa kwa Mkapa atoki mtu, hapa ndiyo machinjioni.
Tuzungumzia Pinpin Kamara.
Goalkeeper, yes. Lile goalkeeper, yule goalkeeper sijui nimfananisha na golikipa mmoja zamani, sitaki kutaja timu yake, alikuwa anaitwa Peter Schmeichel au Fabian Barthez. Maana lile goalkeeper anadaka mpaka mbu, anadaka mpaka mbu yule golikipa, sio mishale, anadaka kile kimbu kile kikienda juu anaruka nacho, anadaka mpaka sisimizi. Yule ndio golikipa wa kimataifa, ndio golikipa anakuja kufunika ufalme wa magolikipa wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Kiwango
Anakuwa mfalme wa Djigui Diarra anakuja kufunika.
Yeye nani? Asubiri golikipa Musa Kamara, mikono 850. Leo limepigwa pila biliani, pila minyamanyama, yamepigwa mapasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu. Hatari nyie.
Keep going is prosper.
Kibu D, Kibu Nenga, kama anakuja anachomoka, kama hataki anapiga. Leo kawaonyesha, kapiga bonge la mtiki taka.
Mgeni rasmi alionekana kukaa.
Leo kwa kuwa tulimwambia Kagoma uwe mgeni rasmi, naye akalilia kucheza, ndio maana wamemgonga akatoka nje, lakini tulimwambia akakae jukwani. Yule ndio Yusufu Kagoma, hasajiliwi kwa milioni 30. Kuna watu jana wameshinda, tunaomba zile hela wakalipe madeni.
Tumemwona Mpanzu pia akiwa jukwani. Mpanzu.
Nani?
Mpanzu.
Elimpazi, Elimpazi, mnauliza tende Zanzibar. Elimpazi mnyama, Elimpazi mnyama, tutakutana msimu ujao. Yule mwamba anatiririka, kishada kinasubiri.